So we'd like my sister here, Akuba, to give us testimony. I've seen the account together with the mom. See, I want just to also talk briefly that I registered in MMM after what I know the life here. Then how much have I participated in that? And how much have I earned as a family? I've seen the mother also creating and creating. Tell them the terminology of creating and creating. And that's your testimony.
Okay.
It's okay. You can just give testimony now. No problem.
Now, when I was still, for those who do not know me, I was working here in Kericho. Nilikuwa na commute every day. My family iko Nakuru. I have young children. I was working with an NGO. My former colleagues are here. He's still there. Iko moja huko. So mi nikachoka. You know, every day niko hapa Total. You drop me, ananiacha huko. Tunaenda na Winnie, nakaa hapo nangojea. Wananijua, all these guys know. I'd shuttle every day from Nakuru. Hata yeye anajua. This is my brother, pia anajua. So I was tired. You know, NGOs, they make you fairly comfortable, lakini ilinichokesha sana. The work was very demanding. It was a good employer, but I was very tired. So, but bado nikiwa hapo tu hiyo kwa hiyo organization, nikienda mkutano, Mike alikuwa hapo. Hatukuwa wengi sana, it was around August. Na yeye pia alikuwa Feni, na sikuwajua. So nikaenda kwa hiyo mkutano and tukaambiwa kuhusu MMM. Na nilikuwa na mama yangu na watoto wangu. Alafu tukasikiza, watu wamepeana testimony, but I nikaambia for like 4 months, there's a lady alinifuata for 4 months. Ananiambia, "Please ingia MMM, please." Nakataa. Namwambia kitu ni uongo. You cannot make 40% interest. Nimwambia ni uongo. So nakumbuka nikichukua namba ya Feni, nikamwandikia message. Even after Mike kutuambia venye MMM inafanya, nikamuuliza, "Kitu ni kweli?" Akaniambia eh. I had a lot of questions. She was reminding me, I asked 1,001 questions. Nikamwambia hii ni desi. Akaniambia si desi. Si pyramid scheme, ni kweli. Sorry, sorry. So around end of August nikaamua nitaingia. Na nikaweka mamangu, nikamregister na 5,000 shillings. So I provided help. Here at MMM, we don't say we deposit. We say you are providing help because it's a community that is there to help each other. Tunasaidiana peer to peer support. So ukiprovide help, unasema niko na hii pesa, I want to provide help to a member mwenye alikuwa ameingia mbele yangu, because this money unaiweka for like 30 days, you don't access it. For 30 days unailock. It's locked by the system. But at those 30 days pesa yako ina grow by 40%. So hiyo pesa yako ukipledge unasema nataka kupatia fulani, system inatafuta mtu mwenye ako tayari kupata pesa. Remember, huyu mtu mwenye ako tayari kupata pesa had joined before you, aka pledge hata yeye na pesa yake ikakaa 30 days ikakuwa tayari, sasa he is ready to receive that money. So nitaambiwa fulani mlipe. Ninapewa namba yake, phone namba yake, jina yake, na hiyo Bitcoin nilikuwa naelezea unafunguliwa online wallet. So huyo mtu namlipa. So mamangu nikamwekea 5,000 shillings. Yangu niliweka 149,000 shillings. Na sikuambia mtu na nikanyamaza. Nilikuwa nasema nitakufa peke yangu, sitaambia mtu. I can open my account I show you. Na nikanyamaza. Kwanza yeye ni guide yangu. So kanifungulia account, pesa ikawekwa, nikanyamaza. So ikafika August, no, October around I think 20 something, nikaambia naomba na guide mwingine, guide ni manager mwenye anakusaidia. Kama sasa Mike ni guide, Penny ni guide, mimi nitakuwa guide soon. So unatrainiwa na unasaidia watu ku manage hizi vitu. So akaniambia kuna si utoe kwanza 6,000 pesa ya registration, uamini pesa ni kweli. Nikamwambia sawa. Tukatoa, nikapata, nikatumia pesa kwa M-Pesa. Nikaona ni kweli. Venye sasa Feni anasema. I can't remember pesa ilikuwa imegrow how much. But I remember November nikaenda Dubai. By that time nilikuwa nimeacha kazi, nilikuwa nimechoka. Lakini sikuwa nafikiria nitaingia MMM full time. Nilienda Dubai November. Nilienda na brother yangu mdogo. Huyu brother yangu akaniambia kama.
Kitu ni kweli, hebu toa pesa ndio niamini ndio niingie. By that time my money had grown to 384,000. Na nilikuwa nimeweka ngapi? 149,000 on 28th of August 2016. 9th, I think 9th ama around 6th of November nikiwa Dubai nika GH. Sasa GH ni get help. Now I'm ready, my money has matured. 384 akaniambia toa 300 tuone. Na nikatoa. Tukirudi Kenya I sent another brother, nikamwambia because this one haniamini, enda uchukue pesa. 300,000 hivi ikakuja. Nikabakisha ngapi? 84. 84 nikaacha ika grow. December nikitoa, that money was 115. So in total I withdrawn 6,000, 300,000 and 115,000. How much is that? 421,000. Na niliweka ngapi? 149,000. So he's my guide, he sees all this. Anaona akaunti yangu kozi yako juu yangu, ananisaidia kumanage. Haya, sasa December of last year kwa akaunti ya mamangu, sasa venye nimeregister nikaweka my mom chini yangu. Kwa akaunti ya mama nikaweka 516,000. Si I'm a risk taker? Not a risk taker because I believe in MMM and I will show you. 516,000. Remember, kama kuna mtu ni ukileta mtu nile referral bonus pia unalipwa 10% of the money mwenye anaweka. Sasa si mamangu ako chini yangu, nikaweka how much? 516. Nikapata immediately how much? 10% of 516 is how much? 51,600. Even that 51,600 ina grow at 30%. Na ile 516 ina grow at 40%. Can I tell you how much I withdrew yesterday? After 1 month, 935,000. Yes. My brother here can tell you. 935,000 Kenya shillings. Plus, ile bonus imeingia. Hiyo referral bonus grew to 78,000, ile ingine ilikuwa 850 something thousand. Brother yangu huyu mwenye tulikuwa naye Dubai hakuwa ananiamini, aliweka 53,000 on 10th of December. Ali withdraw 92,000 after 1 month. Sasa alikuwa ananiambia, nimelipa rent na hiyo, nimelipia DStv na sijaguza mshahara. My mother nimewekea yake sasa 5,000 shillings. Wacha ile 560, that was my money. 5,000 nikamwekea end of August, November October nikamwongezea 20. By November, our money had grown from, see, 20 plus 5 is 25, it had grown to 49. Akakula 9 tukarudisha 40. 40 tuleka December around 8th. When we were drawing mid of January, her money was 61,000. 40 to 61. My other brother, kuna mwingine kwa university, pocket money yake inatoka hapo. Juzi alipata 21,000 pocket money. We don't give him pocket money. He's a student at university. Huyu pia ameingia. My sister pia ameingia. The whole family is in MMM. So isn't that a testimony? And I can open my account and show you how the dates when I put venye imegrow na nikatoa. So MMM is real, MMM pays. My colleagues were just telling me venye I look nicer, nimeongeza kilo. Kwani siongeza kilo kama niko kwa MMM napata pesa? Yeah? Hakuna stress by the way. You know I'm working from home. So what I do, I just go talk to friends, wenye wanataka kuingia wanaingia. Sina stress. Hakuna mdosi anatafuta. I don't have to look for data. Where I used to work stress. Thursday, Friday, Thursday na Wednesday. You mdosi amekupigia. Saa hii sina mdosi. Tumehepa job. Eh? So all you need in the internet, if you become a guide eventually, like me, I'm going to be one soon. Na kukua guide unafundishwa, you are trained for almost for more than 10 days. Very intense training, by the way.
Yeah.
And why I tell you this is real, they'll tell you, unapewa scenario that this actually it's a business concept. They tell you you've gone into Thailand introduce MMM, there's media. You know, they give all this scenario. People are saying this is a scheme. How will you handle it? How will you grow the numbers? Some ask you, hii 40% inatoka wapi? Wanakwambia ni uongo. This 40% inatoka when I join, mi nikijoin, Mike aliingia mbele yangu. Mi nikiingia, pesa yangu zimefunga for 30 days. That money ni nimeweka ndio italipa Mike, italipa Feni, because sasa mi nimesiwezi access pesa yangu, italipa. But at the same time, that my money is growing. Then Mike, because ameona benefits, he will return money. That money will pay somebody else who's ready. Of money from old members, from new members, and then this website, it's online. How Google inalipa watu, if your website has traffic, wenye wanaelewa IT, unajua if there's traffic to your website, Google inakulipa. Then there are a lot of also videos za MMM on YouTube. You know, if you have like a million likes, Nini will pay you. And then the people who advertise on your video. There's so many videos MMM ziko na advertisement. The person advertising pays YouTube. YouTube will pay the owner of the video. So isn't this money MMM is generating is a lot. Tell me, wewe ukifunguliwa leo account, unaweza visit kama mara tatu, uangalie pesa yangu imemea. That is traffic, that is money for MMM because it goes back to the owner. So it's not a scheme. He will admit to you, yes, banks also use pyramid scheme to make their money. So he says, but him he says because there's money. Because he doesn't, he's not, he wants people to access some, what you say, basic needs. They don't encourage greed. You don't go all sell your money and come and put it in the MMM. Sell all your property. Put spare money. Even the philosophy at MMM, put spare money. Uifunge iache for 30 days. Usiweke rent, usiweke school fees. Unaweza kupanic ati pesa yangu haijatoka. Unless you say you put in school fees unalipa after 3 months ama 4 months. Una let it grow. Kama kuna mtoto wako mwenye ako secondary, put your money today. Toa after 1 month, rudisha tena after 1 month. By the time this child is going to school in May, uko na fees yako, hauna stress. So that's what I see people doing, and I'm seeing people's lives changing. Kuna guide mwingine hao wanamjua anaitwa Ann. I met her a few months ago. Today, I mean, I knew her like a few months before. Today, her life has changed suddenly. She's taking her kids to better schools. She's moved. She's now my neighbor. She moved from a smaller house. I even went visiting to test it, to see for myself. Ananiambia mimi sikuwa na hii, leo niko na hii. Mimi naishi, I breathe and eat MMM. So there are so many testimonies for people who've been there before. And I urge you, this is real. Do not waste time, but encourage you, put spare money, let it grow. After a month, you'll see, you will not ask you to put more money. Utaweka wewe mwenyewe. So, karibuni MMM. If you want me to open my account, mwana shida sasa projector hii projector